Constituency Ward Kamulu location. Nasema hivi about ile kitu inaendelea hapa Kenya ni kitu mbaya sana. Hii mambo ya unapata wa vijana wasichana wadogo wanakuja ati to make it worse. Mkubwa wa polisi alisema yeye ajui, yaani yeye ajui kitaendelea, ajui wale watu wanashika watu wanapeleka mahali wanapeleka, wajui. Nataka kusema hivi, wewe uko hapa mahali tuko hapa, uko Jacaranda bado una support Ruto. Kusema tu kweli, una support Ruto, unasema Ruto ni mzuri juu una support Ruto baba, hata wewe mwenyewe coming 2025 Januari tarehe 15 utawe pia utachukua wewe, utaenda mahali hao watu wanaenda, sikudanganyi. Saa hii raia tumesha decide. Mimi sitaki mambo ya hii handshake ya Raila na Ruto imeleta vitu mingi sana. Wako na yani wakora wangapi? Watatu wamepatana kwa gari moja. Wakora watatu wamepatana kwa gari moja, abiria waana mani, abiria waana mani. Kondakta wale alikuwa anasema kweli, wakikamua gari walisamtoa. Kondakta alikuwa na bwana, umejua kwa gari amini kondakta kuliko driver. Hiyo ndio the reason why ukiingia kwa gari kondakta ndiye anachukuanga pesa. Gari haina kondakta, hiyo gari iwezi kaa for long. Ni kama hii.
Eyawa.
Hao watu wamesanyana wakora watatu na lazima tumwambie wakora ukweli. Hao wakora wote wako na 55 years and above. Unasikia? Sasa mkora mdogo ni Ruto. Huyo mkora kuna 55 years na anajua pesa kuliko mkora mkubwa.
Eyawa.
Kama Ruto alikuwa anasema Raila ni mganga na Raila anasema Ruto ni mwizi. Unasikia hapo? If Raila Amolo Odinga alikuwa anasema Ruto ni mwizi na Ruto anakuja clockwise anasema Raila ni mganga.
Eyawa.
Katikati hapa Ruto anasema Uhuru ni mlevi na Raila mganga anasema huyu ni mlevi. Sasa kwa hii gari tuko na mlevi, tuko na mwizi na tuko na mganga.
Eyawa.
Na gari ni ngapi? Moja. Na abiria wako innocent na wameshachukua pesa ya abiria. Unasikia hapo? Sasa mganga ako pale, mwizi ako nyuma, mlevi ako hapa. Sasa mwizi, mlevi yeye analala, mwizi akishachukua pesa kwa mlevi, mganga anamtibu, abiria hawezi jua. Na hawa watu wote tuko naye kwa paket moja, kuna mganga, kuna mwizi na kuna mlevi. Na vile wako hapo watu watatu, mimi sikupea Uhuru jina mlevi, mimi sikumpea.
Eyawa. Eyawa.
Na mimi sikupea Raila Amolo Odinga jina mganga, na mimi Ruto sikumpea jina mwizi. Vile wanapiga kampeni peke yao, ndiye mtu aliona wewe ndugu yangu. Na to make it worse, moja ni mlevi, moja ni mganga, moja ni mwizi. Na wana unasikia wewe ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu. Wanaongea lugha ngapi? Moja. Hao watu mlevi, mganga na mwizi wanaongea lugha moja. Kila mtu unaona, una mwizi, mwizi ndiye anakula nao watu wote. Mwizi akichukua pesa anaenda kwa mganga, anamroga, anapea mlevi kidogo, unasikia? Na mlevi, mlevi, mganga na mwizi wanasikiza, wako kwa kitu moja, wanakuja wanapiga raia. Kusema tu kweli, bwana, unaona wewe ni raia, wewe hauna kitu, wewe hauna kitu, wewe hauna kitu.
Hata Christmas hajakula
Hakukula Christmas. Ninataka kusema hivi, wewe mambo ya kusupport mlevi, mambo ya kusupport mganga na mwizi, achana naye.
na mwizi
Unasikia?
siwezi.
Hao mwizi na mganga na mlevi wameshikana waharibu future yako, na wanaongea lugha moja. Ati nikimalizia Mr. Speaker, wanasema ati Uhuru na Raila na Ruto ati wakisalimiana, ati Wakenya wamesalimiana, ati wamaliza ukabila. Ni ukweli? Hatuseme tu kweli baba. Wewe Uhuru akisalimiana na Raila, Raila akisalimiana na Ruto inakusaidia na nini? Hakuna. Wanaleta njaa kuliko vile wakisalimia. Hata Kenya tu, hao ni wakora watatu.
Unachezwa.
Hao wakora ni watatu.
Ati mtu akiona anasema government ni ngumu, siwezi manage. Raila anaenda na watoto wake wakora. Raila umejua kuna watoto wakora mbaya sana. Watoto wakora ni Joe Mbadi na Oparanya. Hao ni wakora tupu, like father like son. Na tukisema hapa wanasema tunapiga. Tunapiga ukweli. Gari moja imepewa mlevi mkora na hatujui kama sisi tunawekwa. Asante.